Mzee, inakuwaje?
Bwana fresh na kwaje wewe?
Karibu nyumbani wanasema eh?
Mkataa kwao mtumwa bwana, tumerudi nyumbani. Yes, of course.
Okay.
Yeah.
Kuna wengine watajiuliza pengine kwa nini Ibraah amerudi na Harmonize hajarudi.
Mimi niko na show zangu na show zangu nilizokaenda kufanya kule nishamaliza. Kwa hiyo nimekuja kufanya show zangu ambazo ni za watu wangu wa nyumbani, watu wangu wa fujo, ndo nimerudi. Yes. Nimekuja kumalizana navyo. Yes.
Okay. Experience ilikuwaje? Kwa sababu unafahamu ndo mara ya kwanza unaenda Marekani na kufanya show nje ya nchi.
Yeah.
Tupe experience kwa show ambazo umehudhuria na life yako kwa muda huu mfupi uliokuwa Marekani.
Experience iko tofauti kwa sababu kutembea ni kujifunza pia. Nilikuwa sija perform pia sehemu ambayo kuna lugha tofauti na lugha yangu, so nimejifunza vitu vingi. Yes. Yeah.
Pressure ilikuwa kubwa sana kwako wewe kwa sababu ndo ilikuwa mara ya kwanza pengine unatumbuiza ugenini.
Sikuwa na pressure kwa sababu naamini ninachoenda kukiperform ni kile ambacho nimekiimba tu. Yes. Labda kwa wao labda kuona kwamba huyu ni mtu mpya ambaye hajawahi kuja kuperform katika upeo wa macho yetu. Yes. Lakini kwa kwangu mimi nilikuwa ni sawa kwa sababu nacho perform hapa ndo nilichoenda kuperform kule. Nitachelewa ya hapa ndo nitachelewa ya kule. Yes.
Okay.
Yeah.
Umejifunza nini kwenye hii tour?
Nimejifunza vitu vingi. Yeah, nimejifunza vitu vingi of course, nimetembea sehemu nyingi, nimejifunza vitu vingi, vingi sana. Yes.
Tulikuwa tunaona videos pia, good time na nini na mengine kama hayo.
Yeah. Yes.
Kipi ambacho kimebaki kama kumbukumbu, like kimekufurahisha sana kwenye hii tour?
Vimenifurahisha vitu vingi. Nimejipatia experience tofauti. Kuna vitu vimefunguka vingi sana. Yeah. Vingi sana, yes.
Ulikuwa na miss home wakati uko Marekani?
Of course nyumbani ni nyumbani tu. Unajua unapoamka hapa leo ukakutana na page ya Karima Story, ukakutana na hichi, ukakutana na hichi, inakuwa ni full Dar es Salaam. So ukiamka kule unakutana na vitu vingine tofauti kidogo una miss. Unajua bwana, ukitokea sehemu zenye ufununu ufununu unakuwa umeshauzoea, unajua kutoka katika hali nyingine kwenda katika hali nyingine, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tuko sawa. Yes.
Kitu gani kwa kinakuumiza? Maana umezungumzia mitandao, ulikuwa unakiona mitandaoni wakati kinazungumza kuhusu nyie wakati mpo Marekani.
Sometimes I feel like joking labda lakini it's okay kwa sababu ni binadamu, kila mtu anavyoamua kuongea mwache aongee.
Show zenu zimeleta maneno mengi sana. Of course tukaja kuona baadaye mnaposti, wengi walianza kwamba mtafanikiwa, zitajaza na nini. Like wewe una nini cha kuzungumza kwa yale ambayo yalikuwa yanaendelea?
Kama ninavyokuambia tu, I feel like jokes, labda watu wanaongea tu sehemu tofauti tofauti, lakini hajui kinachoendelea ni nini. Unajua mtu ukiwa ndani yake ndo unaweza ukaelewa zaidi, lakini mtu ambaye amekaa tu anaangalia tu hivi hawezi kuelewa chochote.
Okay.
Yes.
Harmonize kama bosi wako, kama mwalimu wako kwenye muziki pia, najua umeshuhudia pia performance zake zote nje kwenye hii tour, sio? Kipi umejifunza kutoka kwake kwenye tour hii?
Nilichojifunza ni kwamba ukiwa mkubwa inabidi ufanye vitu vikubwa zaidi. Yes.
Right.
Okay, unaweza ukatuelezea kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii unajua kuwa kuna maneno mengi sana. Watu walikuwa wanauliza Ibraah ameperform show ngapi mpaka sasa hivi, kwa sababu tulivyoona umeweka kwenye Insta story kwamba utakutana na Konde HQ, I mean Konde Gang HQ, kwamba wewe unarudi.
Yeah. Yes.
Watu wakawa wanajiuliza Ibraah alienda kufanya nini, kama ameenda kufanya show ameperform show ngapi?
Mimi nimeperform show mbili.
Okay, which is ni ipi na ipi?
Yes. Na Arizona na LA.
Okay.
Yeah.
Kuna hapa najaribu utanikosoa kama nitakuwa niko tofauti.
Yes.
Kwenye mitandao ya kijamii unajua kuna vitu vingi sana na kuna negative comments nyingi sana ambazo huwa zinakuja.
Yeah.
Kuna watu ambao mnashindanishwa nao which is ni WCB kwa sababu na wenyewe wako Marekani kule nao wana tour yao. Baada ya wao kufika kule show yao ya kwanza walivyo perform ilionekana kama haina watu na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Watu wakawa wanajaribu kuconnect dots kuwa Konde walisema hakuna watu, leo WCB hakuna watu. Jabulani akapost kusema kwamba Marekani sio Kinondoni Biafra. Umenielewa? Sasa Rukamba Design kama kaijibu leo hivi baada ya kupost clip ambayo inaonyesha wewe ulikuwa una perform, we don't know ile ilikuwa ni show ya namna gani, sijui unaweza ukatuweka sawa.
Ni ipi hiyo? Mimi sijaiona ile post.
Kuna video clip ambayo inatembea sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, ulikuwa una perform, ilikuwa ni Marekani design kama sijui ni watu walikuwa wamekusanyika, we don't know kulikuwa kuna issue gani pale, ndio maana nikakuuliza mara ya kwanza uliperform show ngapi?
Mimi niliperform show mbili. Yes, na nimepost show moja na nilifanya appearance moja pia. So kama mtu amepost, sijaona alichopost ni nini, lakini siwezi kumzuia mtu kuposti kitu ambacho yeye ameamua kuposti.
Okay.
Yes, of course.
Appearance ilikuwa ni kwenye tukio gani?
Ni appearance tu, appearance ya kawaida kama appearance ni tofauti na show.
Ilikuwa ni club ama ni wapi?
Ilikuwa ni sehemu kulikuwa na corporate, ilikuwa ni kama ndani hivi Watu walikuwa na
Na nahisi ndio hiyo
Ndio
vitu vyao labda
inayotembea inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii.
hiyo clip basi inasambaa mtandaoni.
maybe, lakini siwezi kumzuia mtu kuposti chochote. Posti unavyojisikia, andika unavyojisikia kupitia Ibraah, huenda unaona itakupa manufaa. It's okay.
Okay, nimekutana na comment moja nikaona okay, kwa sababu leo unarudi, acha nikuulize. Watu wamekuwa wakishangazwa na hichi ambacho kinaendelea, na wengine wakawa wanasema kuwa kwa nini Ibraah mara nyingi sana, hii ni mara ya pili tunakuwa tunasikia tu homecoming, homecoming. Why Ibraah perform sehemu nyingine tofauti? Kwa sababu umerudi means kwamba una show na Ngwanda kule na ni homecoming kwa sababu kule ni kwenu. Why inakuwa ni mara nyingi ni kule na sio sehemu nyingine?
Mi sina show na Ngwanda tu, lakini imetaja na Ngwanda kwa sababu nilipanga na hata walivyoondoka management yangu niliwaambia kwamba bwana, mimi kuna show yangu nilikosa kuwalipa watu wa Mtwara.
Okay.
Nili announce kabisa kwamba naenda kufanya show alafu sikuifanya.
Okay.
Na watu wengi sana waliongea tofauti, mbona imekuwa hivi, imekuwa hivi. Ukiwemo na wewe pia ulikuja mkaniuliza hivyo hivyo, kwa nini hujaenda kufanya?
Yeah.
So nimepanga kwenda kumaliza mwaka huu ili nisiwe na deni lolote, nisiwe na kiporo, lakini chochote kinaweza ikatokea kwa sababu homecoming ni mbele zaidi. Yes, ni mwisho wa mwaka, kwa lolote linaweza likatokea. Si ndio tumerudi baba?
Okay.
Hey.
Kama msanii hizi comments za kushindanishana kutokana na matukio ambayo yanayoendelea, sababu tunajitahidi kupush muziki wetu uweze kwenda mbele au vipi?
Yeah. Of course.
Hizi comment ambazo tunakuwa tunamtupia tukio likitokea kwa huyu linaconnectiwa na kwa huyu pia na kwa huyu na kwa huyu. Wewe kama msanii una take gani kuliongelea matukio kama haya?
Mimi simkatazi mtu kuniongelea katika engo yeye ambayo anaona hii ni sahihi kumuongelea. Alafu yani hauwezi kumpangia mtu, na ndio iko hivyo duniani kote. Na watu wangekosa kuongea basi na imani hata huko tusingefikia huko. Yani wewe usingekuja kuniuliza kwa nini watu wameongea. Kwa hiyo waache waongee, wajifurahishe, na wewe njoo uongee uniulize kwa nini watu wanaongea hivi. Na mimi nitakujibu waache waongee wanachojisikia kuongea kuhusu mimi.
Okay.
Yes.
Konde Marekani ilikuwa ni design kama pia yuko kwenye makamilisho ya album yake. Ni kweli kwanza kuna ukweli kuhusiana na hilo?
Mimi ninavyojua albamu ya Bro ishakamilika muda sana. Labda hiyo itakuwa albamu ya 4 au ya 5.
Nilimsikia alipost kwenye Insta story yake akaandika kama Arizona album sijui cooking na vitu vya namna hiyo.
Labda ni albamu mpya, lakini kusema albamu ishaisha muda sana, muda sana.
Okay. Kipindi mko Marekani lakini pia kuna stuff za kurecord na vitu vya namna hiyo.
Sana sana, yeah. Yes, kurekodi lazima urekodi. Msanii unakaje bila kurekodi?
Kuna watu maarufu ambao mmebahatika kukutana nao wana.
Tuombe Mwenyezi Mungu mtaviona.
By the way, hapo hapo picha yako na Tiwa Savage ni picha ambayo ilitrend pia mtandaoni.
Yeah.
Mlikutana kwa sababu gani ama mlizungumza nini baada ya kuonana?
Tulizungumza vitu vingi. Ya, unajua unapokutana na msanii mkubwa kama Tiwa amefanya vitu vingi Afrika. So vipo vya kuzungumza, vipo vya kumuomba kwa mtazamo ambao yeye anauona. Unajua kukutana na mtu mkubwa sio lazima mpigane tu kikumbo bwana fresh fresh, hamna. Lazima umuulize bwana, kwa mtazamo unavyouona game ikoje. Mimi ni msanii ambaye labda kwake yeye sijafikia kwa ukubwa wake. Je, wewe unaona nikifanya nini labda kitakuwa kikubwa? So tulipiga story na wasanii wengi kibao. Sema wengine sijaposti posti picha, unajua sio kila kitu lazima kiwe wazi wazi mtu ajue kwamba Ibraah kafanya hichi leo kakutana na huyu. Bwana leo kakutana na huyu. Yes.
Katika ambao mkutano nao kuna yote yule specialty na wengineo kwamba mnapanga kufanya kazi.
Yeah, of course unapokutana na wasanii lazima mplani kufanya kazi kwa sababu wote ni wasanii na wote mnafanya muziki. Yes.
Okay. Geographical area ya ukienda sehemu lazima ikubadilishe pia na vitu hata utendaji wako wa kazi, the way jinsi ulivyo na vitu vya namna hiyo.
Yeah. Yeah.
Marekani imekubadilisha nini kuanzia kwenye kazi, muonekano na vitu vingine vyote?
Mimi naweza nikasema nimeenda tu kujifunza, lakini sioni kama nimebadilika, ila kama nimebadilika watajua mashabiki zangu zaidi kwamba nimebadilika au sijabadilika.
Okay, na sababu ya Harmonize kukuchukua kukupeleka Marekani ni kusoma baadhi ya mazingira ama ilikuwa ni moja ya part ya wewe kuko?
Hapana, hapana, hajanichukua Harmonize. Kanusha hiyo kauli yako. Amekuja promoter, amelipa shows, kalipia show zangu mbili, nikaenda kufanya, ikatokea appearance, nimeenda kwenye appearance, nimemaliza kazi yangu.
Okay. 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 Ah, kwa kumbe na wewe ulikuwa kwenye ile list ya zile show.
Yes, of course, nimemaliza show yangu, nimerudi.
Okay. Kwa sababu watu walikuwa unajua maneno ya kimbea kwamba Harmonize amemchukua Ibraah kwenda kumuonyesha mazingira, pull up na watu wa kule jinsi wanavyoishi.
Yeah. Hata kama pia angenichukua Harmonize kwenda kunionyesha mazingira sio mbaya, kwa sababu kama yeye ndo kanichukua kijijini akanileta mjini na watu wakanijua, kwa nini ashindwe kunichukua kunipeleka sehemu nyingine? Kwa hiyo chochote ni sawa.
Okay.
Yeah.
Mimi nafikiri tumemaliza. Chochote cha mwisho cha kushare na mashabiki zako?
Cha kushare na mashabiki zangu ni kwamba tumerudi, chochote kinaweza ikatokea. So I'm proud kuona nimeiona tena Tanzania, nimetembea kwa furaha, nimerudi kwa furaha tena, nimekuta Tanzania, nimekuta mashabiki zangu.
Oh yeah.
So wakae tayari kwa sababu kinachokuja kinafurahisha. So anytime Tupo Tanzania.
Haina noma.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.